Wakili Msomi, hongereni na pia poleni kwa hizi hamasa mnazozifanya, maana si kipolepole, mmeanza kibabe zaidi.
Ni kawaida yetu. Sisi ni wababe, lazima tuanze kibabe na tunaendelea kiubabe ubabe. Tunaonea huruma tu upande wa pili kidogo, wanakopi na kupesti, lakini bado wana safari ndefu sana, sababu sisi tumeshakomaa katika hili jambo, kwa hakuna geni, ni kawaida yetu na imani kabisa kesho mashabiki watajitokeza kwa wingi sana kuelekea mchezo wetu wa kombe la shirikisho, mchezo wa hatua ya makundi, mchezo wa kwanza, mchezo muhimu ambao tunauendea na tunaamini kabisa tutapata ushindi.
Bwana, wanalalamika kwamba mmewaharibia siku yao. Haiwezekani siku yao ya mechi ndiyo mimi mnafanya hamasa.
Sasa sisi hamasa kwetu hilo game,
Wanalalamika sasa, wanasema kwamba mnafanya,
hamasa sisi tangu enzi na enzi.
wanalalamika kwamba mnaharibia hali ya hewa ya mechi yao, kwamba hamna watu ambao wanajitokeza.
Tunawaharibia vipi sasa? Hao wana mechi leo, sisi tuna mechi kesho. Nini tunakiharibu? Ni uwezo wao tu wa mashabiki, watangaze tu bure waende.
Hamasa zenu hizo.
Lakini haya mambo wanaotaka kuiga kwamba kuweka viingilio na nini, hivi vitu washafeli muda mrefu, kwa sababu watoto wamewalea vibaya na ndivyo walivyokuwa mpaka sasa hivi. Kwao wakisingizia kwamba tumewaharibia na nini, hizo ni hadithi tu.
Tungependa kujua mchango wa tiketi mpaka hivi sasa upoje?
Mchango wa tiketi sio mbaya na bado mashabiki tuko chini, tuko nyuma, lakini kiukweli tiketi zinaendelea kuuzwa. Kama mshabiki wa Simba na mwanachama hujakata tiketi, jitahidi ukate tiketi, jitahidi ufike uwanjani kesho, jitahidi tuisapoti timu yetu. Timu yetu ni nzuri, tunaona matokeo mazuri, mwendelezo mzuri. Basi na wewe jitahidi ufanye wajibu wako wa kufika uwanjani kama viongozi wanafanya wajibu wao wa kuwajibika na timu kupata matokeo. Yeah.
Tukiingia upande wa ligi kuu, mpo kileleni. Je, kuna namna mtakulegalega kushuka pale ambapo mlipo?
Wewe unaiona baridi? Unaiona baridi. Wachezaji wanaitaka mechi, benchi la ufundi zinazitaka mechi na sisi mashabiki tunazitaka mechi. Viongozi wako imara, kwa hivyo sidhani kama pale tulipokaa kuna hadisi tena ya kushuka. Kuna mtu tena atakuja kutushusha sisi. Hili jambo sidhani kama linakuja kutokea. Ligi ni ngumu kweli, bado mechi nyingi, lakini kwa jinsi ambavyo tumejipanga na tunaziendea mechi na jinsi ambavyo tunaendelea.